Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na wawekezaji kutoka nchini Uswisi, kampuni ya Terra Sola Group AG pamoja na muungano wa teknolojia wa Ulaya wamekubaliana kuendeleza mpango wa umeme Zanzibar wenye thamani ya dola milioni 300 za Kimarekani. Rais wa Terra Sola Group AG, Mr. David Heimhofer, amesema kampuni yao imekubaliana na wawekezaji dola 100 za Kimarekani kwa lengo la kuharakisha upatikanaji wa umeme Zanzibar, hususan maeneo ya vijijini. Amesema fedha hizo zitatumika kuimarisha miundombinu iliyopo ya usafirishaji na usambazaji wa umeme pamoja na kuchochea maendeleo ya kijamii na kiuchumi kwa wananchi.
Substantially to the stability of the grid. So this is our capacity. In order to do that, we form a consortium from leading international technology providers, investors, and we bring technology providers from all over the world to exactly match your needs that you have here in your country, here in Zanzibar. So that is actually our main specialty, and that's what we are going to do. So we are entering a public-private partnership in cooperation, in a partnership with the government. So we invest, we develop, we run the power plant. So this is our capacity and this is our mission that we are going to implement here.
Mradi huo unatarajiwa kusaidia kupunguza changamoto ya upatikanaji wa umeme Zanzibar kwa kuongeza uzalishaji na kuimarisha usambazaji wake, hatua itakayochangia kukuza uchumi na kuboresha maisha ya wananchi. Mimi ni Angel Paul na hizi ni ripoti za ASAM Online TV.